Soko Kuu la Ujiji ni kitovu cha biashara chenye historia kwa miaka mingi, lakini sasa limebaki historia yenyewe, likikabiliwa na miundombinu chakavu na mazingira yasiyo rafiki kibiashara, huku ndoto ya kulirejesha katika ubora wake ikigeuka kuwa mfupa mgumu kwa viongozi wengi walioongoza jimbo la Kigoma mjini. Lakini sasa tukiwa katika joto la kampeni za uchaguzi, mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Clayton Revocatus Chipando Baba Levo amejitokeza na ahadi ya kipekee kulifufua soko hili na kuliwekea historia mpya, huku akiahidi kuboresha pia masoko ya jioni.
Nataka kuweka historia katika mji huu wa kulifufua hili soko la Ujiji. Mimi Baba Levo napenda sifa sana. Kwa lazima nilijenge soko ili nikipita Ujiji watu wote wanisifie.
Ahadi hii imekuja kama sehemu ya sera yake pana ya kuboresha masoko na kuongeza fursa za kiuchumi kwa wakazi, ikiwemo kuimarisha pia mfumo wa masoko ya jioni ili wafanyabiashara waweze kuendelea kupata kipato hata baada ya mchana.
Mimi naifurahia sana tu kwangu mimi tena sana, sio kidogo. Mwenyezi Mungu angembariki tu akaweza kutufufulia hili soko.
Baba Levo tunamwambia kama Mungu atamjalia akipita, basi atukazane na sisi Ujiji tuitwe Ujiji, kwa sababu soko ndio linaita watu ili waijue Ujiji. Sasa Ujiji imekuwa kama kitongoji ambacho cha watu waliofiwa.
Swali kuu ni je, wakazi watanufaika vipi na ahadi hii ikitekelezwa? Faida za kufufua soko la Ujiji na kuboresha masoko ya jioni ni nyingi, ikiwemo kuongezeka kwa ajira kwa vijana na wanawake pamoja na upanuzi wa biashara na masoko ya jioni. Lakini pia kuboresha masoko kutaongeza mzunguko wa fedha na kuleta wateja wapya. Pia masoko ya jioni yatafungua fursa zaidi za kibiashara pamoja na kuirejesha Ujiji kwenye ramani kama kituo muhimu cha biashara na utalii kutokana na historia yake. Lakini pia soko bora linamaanisha tozo bora na mapato zaidi kwa maendeleo ya jiji.
Soko likipendeza na sisi tutauza kila mtu, hata mtu yoyote, hata mzungu atakuja anajua kwamba hapa soko bado lipo. Kwa leo labda watalii umoja umoja ndiye anakuja ananunua maviungo, ananunua mangoma, manini kidogo kidogo, lakini sio kama kawaida. Kama lingechangamka na sisi tungechangamka.
Katika uchumi, Mwenyezi Mungu anaweza kata heri, mtu akifanya biashara anaweza kupata mahitaji yake anayojua mwenyewe yanamsaidia katika maisha.
Ahadi hii imeweka matumaini mapya mioyoni mwa wakazi wa Ujiji. Sasa macho yote yanamtazama mgombea huyu aliyejitambulisha kama kibarabara kuandika historia mpya kwa wakazi wa Ujiji.
Nipelekeni bungeni, kampigieni kura Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaupenda mji wa Kigoma na amenileta mimi kwa lengo nije nimsaidie.